Kabisa.
Ilikuwa game ya Yanga dhidi ya Club Africain, umekuja kushuhudia. Tuambie kile ambacho umekiona siku ya leo.
Kwanza ulikuwa mchezo mzuri sana na mchezo mgumu. Unajua mashindano ya kimataifa ndo mchezo wa leo ambao umefanyika. Unajua game plan ukikuja kuangalia game ya leo ilikuwa ni mpira mtamu sana kuutazama, lakini mchungu kwa matokeo ambayo yamepatikana. Kocha Nasri Nabi ameferi wapi? Kocha Nasri Nabi ameferi mfumo ambao aliutumia kocha Nabi ni tofauti na wachezaji ambao amewaingiza ndani. Katumia mfumo wa 4-2-3-1. Mfumo ambao unaanzisha viungo wawili ambao wanacheza katika mid block, Faisal Salum pamoja na Khalid Aucho. Hiyo pair haijawahi kulipa kwenye mfumo wa Yanga. Faisal Salum anakuwa ni mzuri zaidi akicheza katika high block, yani akicheza nyuma ya Fiston Kalala Mayele, yani akicheza kama namba 10 ambaye yuko namba 10 huru, ndio anakuwa threaten na ndio anakuwa bora na ndio anachezesha timu na ndio timu inaweza kupata matokeo. Kocha Nabi kaferi hapo kwanza. Pili, kaferi kumchezesha Aziz Ki. Aziz Ki huwa hatoi matokeo akicheza kama namba 10. Aziz Ki huwa anatoa matokeo bora, matokeo mazuri endapo acheza kama wing. Huwa ni mchezaji mzuri sana akitokea pembeni. Anaweza kudribble, anaweza kupiga chenga, anaweza kufanya mikimbio na kupiga threatening cross ambazo ni hatari, anaweza akatoa pasi nzuri ambazo ni penetration pass akianzia pembeni na sio katikati. Kwa hiyo ukija kuangalia katika worksheet au game plan aliyokuja nayo Mwalimu Nabi, kaferi hapo. Na eneo lingine ambalo ameferi kumwanzisha Tuisila Kisinda. Tuisila Kisinda game ya leo ilikuwa haimhitaji kabisa Tuisila Kisinda, kwa sababu ukiangalia aina ya uchezaji wake, mikimbio anayofanya, sio mchezaji wa game hii, ni wa game zingine, sio mchezaji wa game. Game hii ya kimataifa inahitaji matokeo.
Sawa, wewe ulikuja kwa upande wa kumsupport mtani au ulikuja kuangalia burudani?
Mimi ni mdau wa mpira na huwa na sura mbili, na sura ya kichambuzi lakini pia na sura ya kishabiki. Kwa hiyo nimekuja kama kwa sura ya pili, nimekuja kuangalia mpira ili niweze kutizama na kuchambua. Kwa hiyo cha kufanya ambacho wanaweza wakifanya Yanga, wenzetu wamekuja na game plan ya kucheza away, ndio maana ya maturity, ndio maana ya experience matter.
Kwa hiyo
Hawa wenzetu wana uzoefu. Mwaka 91 wamekuwa mabingwa wa kombe la Afrika, sio timu ndogo. Mwaka 1920 ndio timu imeanzishwa. Unaona ni namna gani ambavyo wana maturity player, wana quality player ambao wanajua, ambao kisaikolojia wako vizuri kwamba tuko nyumbani, atmosphere hapa haitulipi, atmosphere hapa inawalipa wenzetu. Kwa hiyo tucheze kwa tahadhari zote kubwa tukijua tuko nyumbani. Wakaja na game plan ya kucheza mpira wa taratibu, tunasema ni slow playing ball kitaalam, ambako ni mpira wa taratibu ambao hauna pressure yoyote, kwamba tunawasi tunapokuwa na mpira na mfumo wetu wa 4-3-3, katikati tuna viungo watatu, fullback wanne, tutacheza mpira mwingi kwenye eneo letu sisi na tutafanya mashambulizi ya kushtukiza moja au mbili kama ikitokea, na ikitokea tumefunga ni bahati hiyo, lakini wao hawakuja kufunga goli kiuangalia. Ndio maana muda mwingi walikuwa wanacheza eneo lao na eneo la katikati na mashambulizi ya kushtukiza kwa cross, kwa wing ya kulia na ya kushoto, lakini wakiguswa kidogo wanadondoka chini, wanakaa dakika 2 au dakika 3, kwa sababu tayari timu nzima imekuja na mpango kazi huo. Ulikuwa ni mpango kazi kuanzia benchi la ufundi kwa kocha mpaka kwa wachezaji. Goalkeeper akidaka anavua paka viatu, anapoteza dakika 3 mpaka dakika 4, ukizidisha mara 10 dakika 40. Kwa hiyo wamefanikiwa kwa hilo. Kwa hiyo worksheet ambayo wamekuja nao katika first half wakatoa paka dakika 45 zinaisha kwenda sare, wakapiga makofi benchi la ufundi kwa sababu ndio ambao ilikuwa ni target yao na wakawini hilo. Walipokuja second half wakawajua tayari, wakawamaki wale wachezaji ambao ni hatari kwa upande wao ambao ni Fiston Kalala Mayele, wakamaki Aziz Ki, wakamaki Faisal Salum. Huyu beki wao ambaye mgongoni alikuwa ana beki namba 6, alikuwa amevaa jezi namba 6. He was very fantastic today. Alikuwa na performance ya hali ya juu. Aliweza kufanya marking, critical marking, tunaita smart marking pamoja na critical marking dhidi ya mchezaji ambao ni hatari kwa opponent ambaye anakutana naye kama Fiston Kalala Mayele. Hata ukiangalia mipira ambayo amepiga Kalala Mayele haizidi mipira 4 kwa attempt goal. Ukiangalia amefanya attempt moja tu ambayo ilikuwa ni hatari na bahati mbaya ikatolewa na goalkeeper. Kwa hiyo wao wamefanikiwa, ndio maana ya uzoefu. Tunapozungumzia uzoefu ndio maana hii. Hii ni michuano mikubwa sana barani Afrika. Vilabu bora Afrika wanaangalia. Kwa hiyo Yanga wanatakiwa wajifunze kwa watu ambao ni maturity, pia wanatakiwa kujifunza. Sio kubaya kujifunza kwa mtani wako, wajifunze kwa Simba ambapo huwa anaiendea michezo yake. Simba tumekuwa tukifanikiwa huko kujiandaa, game plan, lakini pia preparation, lakini pia morali ya wachezaji wenyewe moja moja kuipigania timu kunako mashindano haya. Morali ya wachezaji wa Yanga ukiangalia leo ilikuwa haiko juu, ilikuwa morali chini sana compare na morali ambao Simba huwa tunaingia nao kwenye game kama hizi.
shukrani sana.
Shukrani sana.